Umeniangusha sana rafiki yangu. Kimoja tu chali,
Wewe humu ndani umeingiaje? Eh? Ikiwa mimi milango nimefunga, umeingiaje ndani kwangu?
mara nyingi mimi huwa naingia tu, lakini kuna jambo moja tu limeweza kunileta hapa. Katika wanadamu wote pekee ndio unaweza kuniona, si mwanadamu mwingine. Hivyo nilikuwa naomba tuweze kuwa marafiki.
Wewe unaweza kuwa na rafiki ambaye umfahamu anatoka wapi? Nawezaje kuwa na urafiki na mtu ambaye anaingia kwenye nyumba ya mtu milango ikiwa imefungwa, afu nataka uwe rafiki na mimi? Nyumba nimefunga, milango yote nimefunga, wewe umeingiaje humu ndani? Afu nataka kuwa rafiki na mimi?
Hey, kuna nini? Eh?
Si huyu hapa huyu.
Wewe umevurugwa na nini? Eh? Mbona unaongea peke yako?
Si ongea na huyu hapa, eh?
Jamani, yuko wapi? Kuna mtu hapa?
Huyu mimi hawezi kuniona, na ndio maana awali nimesema wewe pekee ndio unayeniona. Hivyo ni vema sana na utakuwa umefanya maamuzi ya busara kama utakubali kuwa mimi rafiki yako wewe.
Siwezi kuwa rafiki yako na siwezi kuwa na rafiki kama wewe. Yaani una rafiki ambaye anaingia kwenye nyumba ya mtu pasipokuwa na taarifa, milango ikiwa imefungwa. Haya, niambie, wewe ni mchawi au wewe ni jini?
Mimi ni yule yule na mimi ni mimi. Hivyo zingatia hiki, nahitaji uweze kuwa rafiki yangu.
Wewe mbona tunatishana eh? Una nini kwani?
Kifo changu kimekuwa mateso makubwa kwako wewe mke wangu na mwanangu. Kila ninapokutazama wewe na mtoto wangu ninaumia sana. Najisikia maumivu makubwa sana ndani ya moyo wangu. Labda nikuahidi kitu mke wangu, wale wote waliohusika na kifo changu, muda si punde watalipa dhambi walizoweza kuzifanya kwangu. Mke wangu, hata hivyo ninavyokutazama ninakumisi sana. Nakumisi sana mke wangu. Ninatamani nisingeondoka mbele ya uwepo wa macho yako. Nakupenda mke wangu.
Mama mdogo, mimi si nimekwambia na njaa.
Hivi wewe, jiko lile pale, unga ule pale, unashindaje kupika wewe? Au ndo nikupikie nikabidhi huo hapa kula?
Au ugali bila mboga na hela hujanipa.
Jamani, unashinda kuoga hata uji unywe wewe. Koga uji kunywa.
Uji bila sukari wala chumvi.
Ngwambie, wazito zamani walikuwa wakioga watoto uji hauna chumvi hauna sukari na watoto wanakunywa. Wewe umekuwa wewe si mtoto wewe. Koga uji bila sukari na chumvi kunywa. Anchosha tu hapo ongea ongea. Yaani tu siku hizi, maana mtu mzima kana chips hata chips zenye kavu hizi hapa zinakutoa roho hapo ulipo. Mtu mdogo mimi sijakula. Kwa chips zenye hata chumvi hazina, zipo tu hapa. Songeni kutuma niti kama hivi uone na kanyaga kanyaga. Kula wewe sasa. Watoto msokona na baba wala mama. Kula sasa. Yaani umeona wapi? Wewe umeona wapi wewe? Wewe. Anakula kweli.
Asante.
Eti asante.
Hizi siku mbili tatu vinanifanya kabisa na kuwa siko sawa. Kuna mtu ananitokea katika mazingira ya kutatanisha sana. Unakuta nimefunga milango yangu lakini ananitokea ndani. Anakuja kimazingara, ni kama kichawi fulani. Na anachokiniumiza zaidi, anasema kwamba anahitaji kuwa na urafiki na mimi. Sasa mimi nahitaji kuwa na urafiki na mtu ambaye simjui na anaingia ndani kwangu kishirikina.
Fei. Yaani laiti ungekuwa na mtoto humu ndani kidogo, anakuchangamsha, unampigia pigia hizo story, angekuwa anakuelewa. Lakini sio mimi mtu mzima. Unazingua.
Sijawahi kukutania kwenye vitu vya serious kama hivi. Na ninachokuambia ni kitu ambacho kiko serious. Ananisumbua kweli kweli. Na kinachoniumiza zaidi ni kauli yake kusema kwamba anataka urafiki na mimi.
Hivi wewe, mchawi kwa zaidi akaja kukuomba urafiki wewe. Inawezekanaje? Yaani mchawi atoke from nowhere au kauli haja kuomba urafiki wewe. Hebu acha stori zako za ajabu bwana. Sasa kunichekesha bwana. Dunia ya watu sio kusikia.
Yaani unachoshangaa wewe ndio ninachoshangaa mimi. Na anaisema hivi kwamba nikiwa rafiki yake kila kitu kitakaa sawa.
Wewe mchawi kwa nini akataka urafiki na binadamu? Eh? Yaani mchawi kawaida tu from nowhere aje atake urafiki na wewe. Kwa kipi? Bwana tusifanyane watoto wadogo bwana.
Kibandiko.
Wewe uko sawa kweli?
Sasa mimi sijawahi kukudanganya hata siku moja. Hebu jaribu kunielewa. Jaribu kunielewa ninavyokuambia. Yaani popote ninapokuwa anatokea pembeni yangu na mimi namuona, na kinachoniumiza zaidi anataka urafiki na mimi. Sasa wewe mchawi na ushirikina, urafiki na mimi wapi na wapi?
Ndugu yangu. Wewe uko sawa. Unaenda kuchanganyikiwa wewe.
Umeona sasa?
Nini? Nani? Mkeo karudi eh? Nani?
Hivi wewe unataka nini lakini? Eh? Umeona jinsi ambavyo nachukulia mimi na watu wanafaa wanitoe akili, si ndio?
Lazima utolewe akili tu, kwa sababu nilikuambia toka mwanzo kwamba peke yako ndo unaweza kuniona, si mtu mwingine.
Hivi unaongea na nani?
Ah. Ndio mimi nitaonekana chizi sasa. Eh? Mimi nitaonekana mwendawazimu, rafiki yangu namuelekeza kila kitu kwamba kuna mtu anasema atakuwa rafiki hakuoni.
Wewe taratibu wewe umesikia wewe. Bwana wewe. Wewe nini unaongea na nani? Wewe matatizo gani wewe?
Ninachokuambia kibandiko ndio hicho ninachokuambia. Yuko hapo pembeni yako. Umeona sasa?
Wewe.
Umeona sasa? Sasa sikia nikwambie kaka mchawi, sio kaka mchawi, sio kaka jini.
Mimi sitaki urafiki na wewe. Sio lazima.
Unajua unatakiwa kukubali kuwa rafiki yangu ili tuweze kutimiza yale ambayo tunatakiwa kutimiza.
Kwa lazima kuwa na urafiki na wewe lakini kwa nini unanifuatilia hivi?
Mimi nataka,
Pembeni yangu vipi sasa?
Kaka mchawi au kaka jini sijui nikuite. Mimi nakuomba kitu kimoja. Mimi na wewe sitaki kuwa na chochote na wewe. Eh? Yaani mimi usinifuatilie. Sawa? Usinifuatilie, sitaki.
Una nini shemu? Una matatizo gani? Mbona kama uko sawa? Una nini na mwenzio? Eh? Nakuuliza Fei, umemfanya nini mwenzio? Mbona siwaelewi? Hivi babe, umesikia wapi swala la harusi? Hmm? Najua tumeishi kwa muda mrefu.
Yeah, baby. Na unajua swala la ndoa ni jambo ambalo linahitaji process. Kwa hiyo soon tu kila kitu kitakuwa sawa. Kuna vitu vyangu ambavyo naviweka sawa. Nikikimaliza sasa, hii ni dili na swala la ndoa. Sababu ndoa sio kitu ambacho nitafanya tu kwa siku mbili, tatu, wiki. Nahitaji angalau miezi miwili mitatu tufanye process na watu waweze kukuchangia au kwenye harusi yako utaki uchangiwe baby. Lazima. Kwa kila kitu itakuwa. Kwani swala ondoa shaka. Kwa tuna amani. Wewe mke wangu mtarajiwa bwana. Kama nakuona hiyo siku, acha. Hivyo unanitaka nini lakini? Niambie unanitaka nini? Ah. Nimechoka kufuatiliwa bwana. Ah.
Babe, ushaanza mambo yako. Unajua unanikwaza. Unajua unanichukiza. Haya sasa unaongea na nani? Kwa mimi hapo sioni au kitu sikipoanza kabisa ipo. Eh? Mambo ya kutishana hayo. Unaongea na nani?
Umeona sasa? Umeona?
yaani mshikaji wangu nafokewa na mwanamke, mbona nitia aibu?
Yaani mimi kufokea wewe na kuhusu nini? Kama sio shobo hizo. Wewe na kuhusu nini mimi kufokea?
Unajua nimechoka. Nimechoka na hizi tabia zako Fei. Ni kama umenitoka ni bora uniambie kuliko mambo hayo unayonifanyia. Ah, sasa unaongea na nani? Eh?
Tazama, leo nafokewa na mwanamke. I say, zingekuwa enzi zangu tayari shamnasa vibao.
Unanichukulia mimi dhaifu.
Wewe dhaifu, wewe ni dhaifu, wewe ni dhaifu.
Mimi sio dhaifu wewe. Mimi sio dhaifu. Wewe. Eh?
Safi
Unanipiga. Unanipiga kwa sababu gani? Eh?
Unanifokea. Mimi mtoto wa kiume, mimi mtoto wa kiume, afu mimi ngangali. Wewe huwezi kunifokea mimi.
Kwa kosa gani? Kukuambia ukweli.
Unafoka.
Ah, nafoka eh?
Unanichukuliaje?
safi, huo ndio wanaume.
Nenda huko. Mimi sio dhaifu.
Safi, nimeona. Siku nyingine unatakiwa kumpiga makofi mawili.
Hebu niambie. Wewe unataka nini kwangu?
Kwa nini unapenda nirudie kile kitu ambacho nakihitaji kutoka kwako? Si kingine, mimi nahitaji uwe rafiki yangu.
Rafiki? Naweza kuwa na rafiki ambaye simjui anatoka wapi? Eh? Wewe ni nani? Nataka uniambie wewe ni nani?
Unahisi nikikwambia mimi ni nani utakuwa tayari kukubali?
Nataka kujua wewe ni nani.
Narudia tena kukuuliza, nikikwambia mimi ni nani, utakubaliana na mimi?
Bwana usiongee sana. Niambie.
Mimi ni mzimu.
We, hey, toba.
Toba nini? Acha uoga.
We mzimu.
Mama nini sasa? Acha uoga.
Yaani umekufa.